Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Jina langu naitwa Emmanuel Steven Chidobe, ni mchungaji. Kuna kitu kinanisikitisha ambacho nilikiona baada ya haraka kuona umepita kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima la mchungaji Josephat Mathias Gwajima kufungiwa. Kwa hiyo sasa naomba nitoe kitu na rai kwa serikali yangu na watu wote tuweze kujua hili jambo. Jambo hili ni baya na halina mashiko na halina amani, kwa sababu angalia, Gwajima amesema kwamba kanisa lake lina zaidi liko 2000, makanisa yako 2000. Leo hii mnafungia mpaka leo Ijumaa, hakuna mtu yoyote anayekwenda kusali wala kitu chochote. Kama yeye Gwajima amekosea, basi mfateni yeye, lakini achieni kanisa watu wakasali. Kumbukeni watu hawa alionao nyuma yake ndio wapiga kula wenu na ndio wanapaswa nyie kuwaendeleza kwa jambo lolote kwenye uchaguzi zenu. Leo mmefungia, mnatengeneza hasira na serikali na pamoja na wananchi kuwachukia nyie viongozi. Mila yangu niwaambie kitu kimoja kama mchungaji, hiki kitu na kilani na sikipendi. Ninaomba mamlaka husika, aidha Wizara ya Mambo ya Ndani ihusike na mambo haya, kufungua huduma hii, watu Jumapili waweze kwenda kuabudu na kusali pamoja pale, kwa sababu leo hii mnatengeneza chuki nyingi sana na serikali. Inawezekana ni mtu mmoja, inawezekana ni watu wengine. Alichokisema askofu sawa, mjibuni kwa hoja, sio kufungia vitu kama hivi. Ni jambo ambalo baya sana kwenye maisha yangu. Mimi tangu nimefika umri huu na kufanya kazi zangu hizi za Mungu, sijawahi kuona imamu amekosea msikiti ukafungwa. Kwa hiyo hiki kitu ni hatari sana, na ninaomba sana serikali husika, naomba sana fanyeni juu chini kuweza kulifungua kanisa na mambo mengine yaweze kwenda. Jumapili hawa watu wengi wapate kwenda kuabudu pamoja, kwa sababu lai yangu naanza kuiangalia. Jumapili wataanza kwenda kwenye makanisa yao. Aidha Mwanza wataenda sehemu yao, Masasi wataenda sehemu yao, Moshi wataenda sehemu yao. Hawa watu Dar es Salaam watakuja sehemu yao. Mtaanza kutengeneza mesheni nyingine kwamba wamekuja kufanya vurugu, kumbe wao wamekuja kwenda kanisani. Niwaombe serikali, niwaombe sana, achieni nafasi hii, fungueni kanisa la mheshimiwa huyu ili liweze kufanya mambo yake yaende sawa. Tukiangalia tu nawakumbusha tu kwa muda mchache, nawakumbusha sana. Juzi juzi tu hapa alikuwa anapita mkoa hadi mkoa anamsifia na kupiga kelele kubwa sana kwa kumsifia Mama Samia Hassan Suluhu. Hivi hili alikuwa kosa, alikuwa siasa? Mbona alikuwa anafanya na kufanya chochote? Au sisi tukisifia ni jambo jema, tukikosoa ni jambo baya? Hebu naomba basi lihusike hili tukio zuri sana, wa viongozi wangu muweze kufanya hili tukio ili likae sawa. Kumbukeni tuna uchaguzi. Niwaombe, kuna uchaguzi na sisi nyuma yetu tuna watu. Tukiwaeleza hawa watu kwa niaba ya kesho, hakuna atakayesimama juu ya hilo swala. Niombe serikali, kaeni vizuri, kaeni vizuri na askofu huyu, mfungue huduma yake, watu waende na mambo mengine yaende. Ni jambo jema na ni jambo la kimungu sana. Kuna kupendwa na kuna kukosolewa na kuna kuambiwa ukweli. Lazima tukubali kuambiwa ukweli. Kwa nini tukiambiwa ukweli tunakasirika, tunafungia kanisa? Hivi nyie mliofanya habari hii mnamfikiriaje Mungu kesho? Hivi mnajiona hapa duniani nyie ni walinzi wa dunia? Niwaombe sana viongozi, kuna leo, kuna kesho. Tafakarini watoto wenu wataishije kesho. Asante na washukuru sana, mbarikiwe sana. Amen.